Mtazamaji wa Mwananchi Digital, siku za hivi karibuni gazeti la Mwananchi liliripoti habari kuhusu Marwa Msyomi ambaye alikuwa anaishi akiwa na tatizo katika fuvu la kichwa chake. Tumefika hapa katika taasisi ya mifupa MOI kuja kuangalia hali halisi inayoendelea kwa hivi sasa. Marwa Msyomi alilazwa jana na mpaka sasa hivi ameshafanyiwa vipimo mbalimbali katika taasisi ya mifupa MOI, na siku za hivi karibuni madaktari wamesema anatakiwa kufanyiwa upasuaji wa kubadilishwa fuvu lake.
Ni kweli kwamba tumepokea mgonjwa ambaye alikuwa akiitwa kwamba ana ubongo uko wazi kwa miaka 7. Ukweli ni kwamba huyo ni mgonjwa ambaye ametokea kanda ya Ziwa ambako alikuwa anatibiwa miaka 7 iliyopita kutokana na jeraha alilolipata kichwani kutokana na kuumia kichwani baada ya kupigwa. Na ule upasuaji ulienda vizuri tu kutokana na tulivyomuuliza, na akatolewa fuvu la kichwa, ambapo alirudi mara ya pili akawekewa fuvu, akarudishiwa fuvu la kichwa, na akawa sasa anatakiwa ahudhurie kliniki miaka 7 iliyopita. Na kwa bahati mbaya yule mgonjwa hakuweza kuhudhuria kliniki baada ya kurudishiwa fuvu lake la kichwa. Na ili fuvu la kichwa aliporudishiwa, kile kidonda matibabu yake yakawa kwa bahati mbaya hayakwenda kama ilivyokuwa inatarajiwa, akawa na kidonda ambacho kile kidonda kikawa ni cha muda mrefu. Sio kwamba ubongo wake uko wazi. Ubongo wake haujawa wazi kwa muda wa miaka 7, na hata alipofika hospitali hii juzi ubongo wake hauko wazi. Kuna fuvu la kichwa ile ambalo aliwekewa, lakini ili fuvu la kichwa limepata maambukizi. Kwa hiyo kuna usaha unatoka kwenye kidonda, kuna katundu kadogo ambacho kinatoa usaha. Kwa hiyo ina maana lile fuvu lote la kichwa ambalo alikuwa amewekewa litakuwa limepata haya maambukizi. Tunahisia hivyo. Na amefika kwa wakati mzuri kwa sababu hana homa na wala hajaathirika kiubongo, isipokuwa kwa bahati mbaya ana ugonjwa wa kifafa kutokana na haya matatizo ya kuumia. Na sisi tangu tumempokea juzi tumeshafanya vipimo vya awali ambavyo vinahusisha kupiga picha za x-ray, picha za CT scan, na bado tunaendelea na uchunguzi kumwandaa rasmi kwa ajili ya kumfanyia upasuaji kwenda kuondoa usaha huu ambao uko kwenye fuvu la kichwa na kumbadilishia fuvu la kichwa, kumwekea fuvu jingine ambalo halina maambukizi. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi ni kwamba wananchi wasije wakaanza kuogopa kwamba kuna mtu alikuwa anatembea na ubongo wazi. Hapana, hana ubongo wazi. Na ni kwamba tu kuna maambukizi na kuna kidonda kidogo kiko pale kwenye ile fuvu bandia alilowekewa ambalo inabidi tulifanyie mambo ya usafi na kurekebisha. Wito wangu kwa watazamaji na wananchi kwa ujumla ni kwamba tutambue kabisa kwamba ugonjwa wa kuumia kichwa ni ugonjwa hatari. Na pale wanapomleta mgonjwa wao hospitali, najua wanamleta kwa sababu kapoteza fahamu. Ndio kitu ambacho wananchi wanakiona. Lakini watambue kabisa kwamba sisi hospitali tunaona vingine ambavyo ni vikubwa zaidi kuliko kile ambacho wamekiona wao. Kwa hiyo pale tunapotoa ushauri kwa wazazi, ndugu wa mgonjwa kwamba mgonjwa ahudhurie hospitali kwa ajili ya uangalizi, naomba hicho kitu kitiliwe maanani sana. Jirani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kiongozi mahali popote ulipo, mzazi na jamaa ambaye una mgonjwa ambaye aliumia kichwa, ambaye unaamini kabisa kwamba hajawahi kuambiwa hospitalini kwamba sasa hivi kliniki imekwisha, kaeni na ndugu yenu nyumbani, mambo yote yameisha, naomba kuanzia sasa tumlete hospitali. Hujachelewa. Ninaomba tafadhali sana tuwalete hawa wagonjwa hospitali kwa sababu hawajamaliza matibabu.
Nashukuru jinsi nilivyopokelewa jana mpaka leo hii, jinsi huduma inavyoendelea, naona huduma inaendelea vizuri, na maana hata nimeanza kuwa na matumaini kidogo, japo sijapata matibabu kivile sana, lakini matumaini naanza kuiona kwa sababu jana wamechukua vipimo, wakaenda wakanipima, ila kulikuwepo na changamoto kidogo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alifungua njia ile changamoto ikaweza kupotea. Ilikuja kuhitajika gharama ya kulipia vipimo, tukawa hatuna, tukawa tumekata tamaa kwamba labda tuweze kurudi tu nyumbani tena tukajipange ili tuweze kurudi huko, lakini Mungu akafungua njia, Mimi ila sijajua hiyo gharama labda ilipatikana vipi. Sijamuuliza aliyenihudumia bado. Ila mimi nishangaa vipimo tu amefuata vingine wakaenda tu kunihudumia kutoa kupima. Alafu kwa baadaye wakaja wakatoa majibu akasema kwamba inahitajika nifanyie operation. Na wakasema kwamba operation yangu itakuwa ni kubwa. Kama walivyosema. Sasa kwa amenipanga kwamba leo niweze kufanyia operation asubuhi. Ilipofika asubuhi wakasema ngoja kwanza tukuangalie kwanza, tuangalie kwanza hali jinsi inavyokwenda ndipo tujue kuna nini kukupeleka kufanya operation. Akawa amekuja daktari mmoja kwa ajili ya kunisafisha kidonda. Maana jana kabla kipindi nilipokuwa nachukua vipimo, kuna mashine fulani hivyo aliweza kunifikisha. Ile mashine ile siifahamu, lakini nadhani ni ya kusafisha hicho kidonda, yani kwa ajili ya kunyonya ule usaha wa ndani. Ikomi unyonye ukatoka na madawa nao kwa wakinipatia hizo dawa zitakuwa ni za kukausha. Sasa huyo daktari alipokuja ili akisafishe, akaja akasema mbona hapa juu pameanza kunani, panaanza kuleta matumaini. Sasa mwenzake kumwambia labda bado ndani patakuwa ni pabichi bado. Kwa hiyo tatizo bado ndani litakuwa bado linaendelea. Sasa wakasemaje, ngoja kwanza tutakupa jibu kuhusu kufanya operation. Kwa hiyo majibu sasa mimi sijajua kinachoendelea, labda wamemwambia yule anayenihudumia, sijaelewa bado. Na maana ndipo wakanihamisha kutoka nilipokuwa sasa, wakawa wamenileta humu wodini.
Sasa kwamba bado kuna usaha humu ndani ambao unahitaji kwenda kusafishwa zaidi na vile vile kwenda kumtengenezea fuvu jingine, kwa sababu ili fuvu ambalo limeshapata usaha na maambukizi ina maana limeshaharibika, ina maana sasa itabidi tumtengenezee fuvu jingine. Kwa hiyo hiyo ndio operation kubwa ambayo anahitaji. Nimemsikia akihitaji mara kwa mara operation kubwa. Hiyo ndio upasuaji mkubwa ambao tunaenda kumfanyia, kwa sababu utakuwa ni upasuaji wa kusafisha kule ndani na kumtengenezea fuvu jingine bandia. Ndio wito ambao mimi natoa kwa wananchi wote ambao wanaumia vichwa kama mwenzetu huyu alivyoumia kichwa na tukamfanyia upasuaji, ni kwamba bado hata wakiwa nyumbani kuna tarehe ambazo wanatakiwa wafike hospitali, na hizo tarehe ni muhimu sana kwa sababu sisi kuna vitu ambavyo huwa tunaviangalia kwenye maendeleo yao na huwa tunavirekodi, na pale ambapo mambo ni mazuri tunawaambia kwamba mambo ni mazuri yanaendelea, na pale ambapo sasa tunaona kwamba sasa uangalizi umekwisha, tunawaambia wazi kwamba sasa uangalizi umekwisha, wanaweza wakaendelea na maisha yao bila kurudi hospitali.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumefika hapa katika hospitali ya Taifa Muhimbili, taasisi ya mifupa MOI, ambako tumekuja kumwangalia Marwa Msyomi ambaye tulimripoti siku za hivi karibuni kwamba anaishi fuvu lake likiwa wazi. Tumekutana na daktari ambaye ameelezea zaidi tatizo linalomsumbua Marwa Msyomi na amesema kwa mujibu wa matibabu ambapo wamempima vipimo vyote inaonyesha kwamba fuvu lake limepata maambukizi. Kwa hivyo aliwekewa fuvu la bandia, hilo fuvu litabadilishwa, litaondolewa fuvu ambalo limepata maambukizi na atawekewa fuvu lingine ambalo halina maambukizi. Kutoka hapa MOI, mimi ni Harriet Makweta wa Mwananchi Digital.